Kama kweli unazijua series, bila shaka mimi na wewe tutakubaliana kuwa Game of Thrones ni moja ya series bora ya wakati wote. Na hii si kwa mujibu wa maneno ya vijiweni au mashabiki walioipenda tamthilia hii, bali tamthilia hii imepitishwa katika vipimo vya kutambua series kali, na katika viwango hivyo ikaibuka kidedea, ikizipiku series nyingine kali za wakati wake. Katika tamthilia hii kuna wahusika wengi sana, lakini moja ya wahusika wa kipekee anaitwa Tyrion Lannister. Uhusika wake ulikuwa wa kipekee sana kiasi cha kumpa umaarufu duniani kote. Lakini je, ulishawahi kusikia habari kuwa Tyrion alikataa uhusika huu? Waandaaji wa tamthilia hii wamewahi kueleza kuwa hawajui wangefanya nini endapo mwigizaji huyu angesimamia msimamo wake. Najua unapenda kufahamu mambo mengi kuhusu nyota huyu, maisha yake halisi na hata watoto wake. Mambo yote nimekuandalia katika video hii. Kwa leo achana na mambo ya kusubscribe, we like tu video hii kisha twende pamoja. Mimi naitwa Justin Shedi. Sasa twende kazi. Moja kati ya mambo yanayomkasirisha sana mwigizaji huyu ambaye jina lake halisi ni Peter Dinklage ni kuona watu mbilikimo kama yeye wakipewa nafasi za hovyo katika filamu. Peter anadai kuwa imekuwa ni utaratibu kuwapa mbilikimo nafasi zisizo na heshima kama vile wachawi au vijitu vya kutisha, huku nafasi nzuri wakipewa waigizaji wengine hata kama hiyo nafasi mwigizaji mbilikimo angeweza kuigiza. Hicho kimekuwa kilio na msingi wa msimamo wa Peter kwenye kila nafasi anayochukua kwenye filamu. Japokuwa watu wengi tumemfahamu kupitia tamthilia Game of Thrones, Peter ni mwigizaji mwenye miaka mingi sana katika tasnia. Nyota huyu ambaye alianza kuigiza katika miaka ya 90 katikati, alikuwa mwigizaji wa kwanza kati ya waigizaji wote katika tamthilia Game of Thrones kupewa nafasi ya kuigiza. Waandaaji wa tamthilia hiyo ambao ni Bwana David Benioff pamoja na D.B. Weiss walimfuata na kumpa nafasi ya Tyrion Lannister. Mwigizaji Peter alikataa, kwani alijua moja kwa moja itakuwa ni nafasi itakayomfanya acheze kama kijitu cha ajabu chenye mindevu na viatu vilivyochongoka. Lakini waandaji hao walimsisitiza kuwa uhusika huo hauko hivyo, kwani uhusika wa Tyrion unamwelezea mtu muhimu sana katika familia ya kifalme. Baada ya kuambiwa hayo, Peter akaanza kuwasikiliza na kusikiliza zaidi kuhusu uhusika wa Tyrion Lannister. Baada ya kuridhika kuwa licha ya kwamba ni mbilikimo, lakini amewekwa kwenye nafasi heshima kama ilivyo kwa binadamu wengine, Peter akakubali kucheza uhusika huo. Waandaaji David na Weiss walikiri wakisema kuwa toka wanaandika tamthilia hiyo walishajua uhusika huo utamfaa Peter, hivyo endapo wasingeweza kumshawishi wangepitia wakati mgumu sana. Waandaji hawa hawakuwa wamekosea, kwani licha ya tamthilia hiyo kufanya vizuri sana, uhusika wa Tyrion ulipendwa sana na kumfanya Peter kuwa mmoja wa waigizaji nyota katika tamthilia hiyo. Kwa miaka mingi mwigizaji huyu amekuwa akichagua nafasi anazoigiza, na mwanzo kabisa wa kazi zake za uigizaji alipoulizwa angependa kuigiza nafasi gani, mara nyingi alijibu akisema, napenda kuigiza nafasi ya mapenzi itakayonifanya niwe pembeni ya msichana mrembo. Kauli hii haikumaanisha kuwa anataka kuigiza sini za kimapenzi tu, bali alitaka watu aina yake, yani mbilikimo, wapewe kucheza nafasi nzuri kama ilivyo kwa waigizaji wengine wasio mbilikimo. Nyota huyu anaishi maisha ya siri sana, lakini baadhi ya taarifa zake ziko wazi. Peter Dinklage alizaliwa mnamo mwaka 1969 huko New Jersey nchini Marekani, na katika familia yao yeye ndiye mtoto pekee mwenye umbilikimo. Nyota huyu alipatwa na hali ya kiafya inayoitwa achondroplasia, hali inayoathiri ukuaji wa mifupa, na hiyo ndio sababu ya kuwa na ufupi na maumbile yanayomfanya awe mbilikimo. Peter anadai akiwa mdogo alikuwa na hasira sana kutokana na hali yake. Watu walipokuwa wakimtania alikuwa akikasirika kupita kiasi, lakini anaeleza kuwa baada ya muda aliamua kuchukulia kawaida na kuona watu wanaomcheka kuwa ni wajinga wasioelewa kitu, akidai kuwa watu wengi walikuwa wakimchokoza ili akasirike, kwani watu wengi wanafurahia kumwona mbilikimo amekasirika, wanamuona kama mdoli fulani wa kumchezea. Lakini yeye akaamua kuwa mcheshi, hivyo akawashinda watu waliokuwa wakimcheka. Peter ametoka kwenye familia yenye baba, mama na watoto wawili ambao ni Peter mwenyewe na kaka yake aitwaye Jonathan. Peter anaeleza kuwa yeye na kaka yake walipenda sana sanaa na anadai kuwa kaka yake ndiye mwigizaji mzuri kuliko yeye, lakini kaka yake huyo aliachana na mambo ya kuigiza kutokana na kuwa na mapenzi makubwa na kupiga violin.
Peter ambaye ni Mkatoliki anadai katika maisha yake alipelekwa katika shule ya wavulana wa Kikatoliki, na akiwa huko alijifunza mambo mengi kuhusu uigizaji, na hata baada ya kumaliza shule aliamua kwenda college kusomea mambo ya kuigiza. Baada ya kumaliza chuo mwaka 1991, Peter na rafiki yake walihamia jijini New York ili kufungua kampuni yao inayohusu uendeshaji wa jumba la sinema. Lakini mambo hayakuwa kama walivyotarajia, kwani kampuni haikufanikiwa, wakafilisika kiasi cha kufukuzwa mpaka kwenye nyumba waliokuwa wamepanga. Mwanzo kabisa wa uigizaji wake, Peter alipata tabu sana kupata nafasi ya kuigiza, na hii ni kwa sababu alikuwa akikataa nafasi zenye kumdhalilisha yeye kama mbilikimo. Kutoka mwaka 1991 alikuja kupata nafasi yake ya kwanza katika filamu mwaka 1995 katika filamu iliyoitwa Living in Oblivion. Mwaka uliofuata akaonekana katika filamu iliyoitwa Bullet, ambayo ndani yake alicheza mwanamuziki wa kufokafoka Tupac Shakur. Filamu iliyomtoa zaidi inaitwa The Station Agent iliyotoka mwaka 2003. Peter anadai kuwa filamu hii ilimvutia sana kwa sababu husika aliyopewa ulikuwa unaendana na maisha ya binadamu wa kawaida. Filamu hiyo ilichukua miaka 3 kuiandaa, lakini ilipotoka ikafanya vizuri sana sokoni. Hivi sasa nyota huyu ana umri wa miaka 56 na mwaka 2005 alifunga ndoa na mwanamke aitwaye Erica Schmidt ambaye pia ni meneja wa jumba la sinema. Hivi sasa wana watoto wawili, wa kike alizaliwa mwaka 2011 na wa kiume alizaliwa mwaka 2017. Kutokana na maisha walioyachagua, Peter ameweka mbali watoto wake na umaarufu. Mara nyingi ameeleza kuwa yeye ndiyo maarufu na si watoto wake, hivyo hapendi kuwaweka hadharani. Nyota huyu ambaye hakuwahi kula nyama tangu akiwa na miaka 16 alianza kula kuku na samaki wakati wakirekodi filamu ya Game of Thrones. Mara nyingi anapopata nafasi amekuwa akiongelea kuhusu watu mbilikimo na haki zao, lakini katika vyombo vya habari amedai hatopenda kuwa msemaji rasmi wa watu wa aina hiyo, kwani mbilikimo wako aina tofauti na kila mmoja anapitia jambo lake. Peter Dinklage ametoa filamu yake inaitwa The Thickest, ambayo ni filamu yake ya kwanza kuwa mwandaaji. Asante kwa kutazama video hii. Niandikie maoni yako kwenye sehemu ya comment. Je, ungependa mwigizaji gani ambaye sijawahi kumzungumzia nikuletee historia yake hapa Bongo Fasta? Mimi naitwa Justin Shedi na kutakia wakati mwema, na tukutane tena kwenye video nyingine.